Hey guys, assalamu alaikum, habari zenu? Jina langu naitwa Warda, karibuni sana katika channel yangu. Leo nimewaletea upishi wa Half Moon rolls ambazo za nyama ya kuku ndani. Unachotakiwa kufuata ni maelekezo na uwe na mahitaji husika. Let's do it guys. Chukua unga ngano vikombe 2, nimetumia measuring cup, ni sawasawa na robo kilo ya unga. Then weka chumvi kiasi na utaweka mafuta vijiko 3 vya kulia chakula. Na baada ya hapo utachukua kijiko kimoja cha kulia chakula cha hamira, utaweka pamoja na maji kiasi ili uweze kuponda unga wako kutengeneza donge moja laini. Na kama utahitaji kuongeza maji wakati wa kuponda, iwe kwa mkono, kwa mashine, basi utaweka kidogo kidogo mpaka uhakikishe unga wako umetengeneza donge moja laini. Na unga wako ukishajitengeneza donge moja, then utatoa na kuufunika na kuuacha uumuke kwa muda kadhaa kama dakika 30 au zaidi ya hapo. Wakati unasubiri unga wetu uumuke, utaandaa nyama ambayo ya kuweka ndani ya mikate yetu. Utaweka nyama ya kusaga kwenye jiko lako. Kama ni mimi natumia nyama ya kuku, unaweza ukatumia nyama ya ng'ombe au ya mbuzi, inategemea. Na baada ya hapo katika nyama yako utaweka chumvi kiasi, ikifuatiwa na tangawizi. Mimi nimetumia ya unga, wewe unaweza ukatumia fresh, ni mapendekezo. Na unaweza ukaweka pia binzari nyembamba ya unga kama utapendelea, hii ni option, sio lazima. Na pia utaweka tangawizi, I mean kitunguu swaumu. Mimi nimetumia cha unga, wewe unaweza ukaweka fresh cha kutwanga. Na natumia liquid seasoning, lakini kuna seasoning ya powder kama utakuwa nayo. Yoyote kati ya hizi mbili unaweza ukaweka kiasi. Kama utatumia ya maji, weka kijiko kimoja au viwili. Na utakamulia kipande cha limau au cha ndimu kwenye nyama hiyo. Na baada ya hapo utaanza kuikoroga, kuchanganya ili viungo vipate kuingia katika nyama yako, na utaipika nyama hii mpaka iwe kavu kabisa na iwe imekuiva vizuri. Hauna haja kuweka maji, nyama ya kusaga unajua tena inaiva mara moja bila ya maji. Na kama utapendelea kuweka pilipili manga, utaweka pilipili manga. Kama haupendelei, sio lazima kuweka. Mimi nimeweka kijiko kimoja cha chai. Na baada ya hapo nyama yako ikisha kaukia vizuri, utaiepua na kuacha ipoe kabisa. Na baada ya hapo utachukua veggie, utaweka carrot, hoho pamoja na kitunguu maji ambayo umevikata vipande vidogo vidogo, na utaichanganya vizuri. Na baada ya hapo sasa tutacheki unga wetu, na huu ndio muonekano wa unga wetu, umeumuka vizuri. Kwa hiyo utautoa kwenye bakuli na kuanza sasa kukata madonge. Na mimi nitagawa madonge manne, kwa hiyo unaweza ukagawa madonge manne, mawili au hilo hilo moja ukasukuma kama una nafasi kubwa ya kusukuma na ukapata triangle nyingi tu. Issue ni kuja kukata kupata triangle za kutengeneza rolls zetu. Kwa hiyo nyunyizia unga katika donge lako na anza kusukuma taratibu mpaka upate iwe nyembamba, yani upate layer nyembamba. Na mimi napendelea sana nikishasukuma nitengeneze pembe nne ili wakati wa kuja kukata triangle nipate triangle kama nne vile zitoke tu moja kwa moja bila kusumbuka, tofauti ikiwa na round shape. Lakini unaweza ukakata kwa round shape, ni wewe mapendekezo yako, vyote ni sawa, fanya vile wewe unavyoona rahisi kwako. Kwa hiyo kama hapo ninavyokata triangle na nimepata triangle nne katika donge hili moja. Na layer unatakiwa ifanye nyembamba kama hivyo mimi nilivyoitengeneza. Na baada hapo utachukua triangle moja sasa, utaanza kuweka nyama pamoja na zile veggies uliochanganya, na baada hapo utaanza kuroll, na utaroll kama hivyo. Utaifold kwanza mara moja kufunika nyama, na baada hapo utachukua hizo engo za pembeni utazikunjia kwa ndani, na baada hapo utaanza kuroll, excuse me, utaanza kuroll taratibu mpaka mwisho. Angalia hivyo kwa rahisi mara moja. Kwa utaendelea na process hii kwa triangle zote zilizobakia na pamoja na yale madonge mengine yaliyobakia, na baada ya hapo utazifunika na kuacha ziumuke.
Ni rahisi zaidi kuweka moja kwa moja kwenye baking tray. Mi baking tray nilikuwa naitumia, ndio maana kwanza nimeweka katika tray nyingine, alafu ndo nimekuja kuzihamisha. Na zikishaumuka au wakati pale ndo umeziweka labda katika baking tray, hakikisha unazikunja hivyo kama hivyo ninavyofanya, ili upate ile moon shape iwe nusu mwezi kama hivyo ninavyofanya. Lakini ikiwa katika baking tray moja kwa moja inakuwa rahisi sana, inakurahisishia, inakuwa ni mara moja. Na baada hapo kama utapendelea kupaka yai kwa juu, inaleta muonekano mzuri baada ya mikate yako kuiva. Kwa utavunja yai moja, utalipiga na utapaka katika kila roll yako. Na baada ya hapo utachukua ufuta, kama utapendelea kuweka ufuta, utanyunyizia. Na huku tayari ukiwa ushawasha oven lako mpaka 180 na likishapata moto, weka roll zako ziive kwa muda wa dakika 15 mpaka 20. Na zikiwa tayari utazitoa na utaziweka katika sahani na kwa ajili ya kuenjoy. Unaweza ukaenjoy na chai, kahawa, kinywaji cha baridi. Na huu ndio mwisho wa Half Moon Rolls, mikate ya nusu mwezi. Sina la ziada wapenzi, kama utakuwa na swali lolote utaweka katika comment section. Sitasita kukujibu. Usisahau kulike na kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Tutasikilizana wakati mwingine inshallah. Have a lovely day. Bye bye.